Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? Karibu sana. Mimi jina langu ni KZ Mnyama K Mziwanda, Mziwawise Mziwanda mwenye nyota yule girl from Tanganiano. Siku hizi bwana wananiita mkemia mkuu. Instagram page yangu natumia K Mziwanda, mwisho ina moja pale, lakini Mbengo TV Instagram, YouTube ni Mbengo TV. Subscribe, share, like na comment, then tunakwenda sawa. So leo nimedondoka maeneo ya Mburahati na nimekuja kupiga story na moja kati ya kijana ambaye kwenye maisha yake alishawahi kupata mkasa ambao alijikuta amelala makaburini, lakini bila kujifahamu. Sasa mimi nataka kufahamu, lakini hata wewe pia ambaye unaitazama Mbengo TV na mimi unatamani kufahamu ni kwa nini jamaa alilala makaburini bila kufahamu. Mimi ni Mziwanda na hii ni Mbengo TV. Let's go. Inakuwaje mzee?
Safi tu.
Kama kawa.
Kama kawa.
Mitaa inasemaje kwanza?
Mitaa iko poa, sema jua kama unavyoona Dar es Salaam jua.
Mazingira kama mazingira.
Mambo yameanza.
Sawa, wewe unaitwa nani jina lako?
Mimi naitwa Maulidi Mtanda, ndio jina la kupewa na baba na mama.
Ndio.
Sema sasa hivi najulikana sana kwa jina la Dr. Kiherehere. Ndio jina ambalo na
Kiherehere. Hiyo Dr. Kiherehere, kwa nini watu wameamua kukuita Dr. Kiherehere?
nilijaribu kuwauliza baadhi ya watu ambao niliwasikia wakizungumza iko kitu, wakanambia kwamba ni kulingana na ile haraka yangu ya kufanya mambo.
Ah, okay.
Mi mambo huwa sisubiri. Ni kweli hiyo tabia nayo, huwa sisubiri jambo. Kwa hiyo wakawa wananiita kiherehere. Kwa mfano kama hivyo wanaweza wakatokea watu, kunatakiwa vijana hivi, mimi unajua ni mtu wa kwanza.
Kwa haraka.
Yani kwa haraka.
Haina kufeli hiyo.
Kwa hiyo ndio hiyo wakawa wananiita kiherehere. Na yako matukio mengi ambayo yamefanyika fanyika, ndio sababu kubwa ya kupelekea hilo jina.
Ushakufahamu. Sawa, wewe ni mkazi wa wapi? Ni mzaliwa wa wapi yani?
Mimi ni mzaliwa wa Dar es Salaam, ila mwenyeji wa mkoa wa Mtwara, wilaya ya Tandahimba. Ndio nakotokea mimi, lakini mzaliwa wa Dar es Salaam toka mazazi yangu, nimezaliwa hapa mpaka nimekuwa, nimesoma hapa mpaka nimemaliza, na Mburahati ndio sehemu yangu.
Sawa, mimi nataka kufahamu kuhusiana na familia yako sasa hivi. Una mke?
Hapana, mke sina.
Okay.
Mke sina kwa sasa hivi, lakini nilijaliwa kuwa na mke, niko na watoto wawili.
Okay. Kwa hiyo sasa hivi uko single.
Sasa hivi jimbo liko wazi.
Jimbo liko wazi. Nikwambie nikutoe huko nikulete sasa kwenye tukio halisi ambalo mimi limenifanya nikutafute na kuja kupiga story. Nataka uniambie kwa nini ulilala makaburini? Nini ambacho kilitokea kwenye maisha yako?
Ase ni mkasa mkubwa sana. Mkasa mkubwa. Mimi mwenyewe mara kwa mara huwa sipendi kwanza niukumbuke huo mkasa kwa sababu unanirudisha nyuma sana. Alafu huwa najisikia vibaya sana.
Ndio.
Mimi nililala makaburini, kisa ilikuwa ni mwanamke.
Mwanamke.
Ya. Na huyu mwanamke amini tulifahamiana kupitia hii mitandao ya kijamii.
Ndio.
Tulifahamiana kupitia Facebook. Tulikutana Facebook kama ilivyokuwa kawaida ya Facebook. Mimi nilimwadi friend na yeye aka accept. Kwa hiyo tukawa tuna chat hivyo hivyo, lakini ilifika kipindi katika chat yetu ikafikia tukawa na mahusiano ya kimapenzi.
Muda huo hamjai kuonana.
Hatujawahi kuonana. Lakini kama baada ya mwezi mmoja na wiki zake mimi nikamwomba nionane naye. Akakubali, ila akanambia akiwa tayari atanambia. Sikio nimekaa tu, siku zimeshapita baada ya kuzungumzia hilo swala, nikakuta simu imeingia, imeita. Nimepokea simu, kanambia mimi ni mtu fulani. Kaambia sawa, nakufahamu. Hiyo ndo namba yangu, kwa sababu siku zote tulikuwa tuna chat messenger tu. Hiyo ndo namba yangu. Sawa sawa, vipi ule mpango? Nikamwambia sawa, basi mimi ndakuja Ijumaa, nakuja Ijumaa, nitalala Jumamosi jioni nitaenda kwa dada.
Taondoka.
Ehe, umeona bwana, sawa sawa, halina tatizo hilo. Kwa hiyo ikafika siku Ijumaa alikuja yule msichana. Alipokuja tukakutana, tukazungumza vya kuzungumza. Asi kama unavyojua tena wakikutana wapenzi, mambo mengi huwa yanafanyika.
Mambo yakaendelea.
Ehe, mambo mengine yakaendelea.
Na yalivyoendelea basi tukafika sehemu ambayo tulipofika kila mtu alifurahi, alienjoy. Nafikiri ukaanza pale rasmi sasa upenzi.
Penzi ya kujuana.
Ehe, kwa sababu tumeshaonana.
Ndio.
Kwa hiyo tukaagana, mimi nilimsindikiza akanambia anaenda Tabata kwa dada yake. Sindikiza akaenda. Alipoenda huku nyuma tena siku zikawa zinaenda, tunachati tu, tunachati, tunachati. Niko busy hivi na hivi, niko free, nitakucheki kama nilivyokucheki, usijali. Ikawa hivyo tu. Lakini kuna siku mimi nipo kwenye matembezi yangu ya kawaida katika utafutaji wangu. Ikapigwa simu, nilipopokea simu ile alizungumza ni mwanaume. Akajitambulisha kwa jina na alisema yeye mimi naitwa Jafari. Wewe unaitwa Maulidi? Nikaambia ndio, mimi naitwa Maulidi. Sasa mimi sikuwa na mashaka sana kwa sababu mimi ni mtu ambaye nafahamika na watu wengi na Mission Town ya umeona bwana, zile pilika pilika zangu najuana na watu wengi.
Mission Town.
Mimi nikasema huenda huyu, kwa sababu simfahamu, huenda labda huyu kuna mtu amempa namba, ana kitu anataka wasiliane na mimi. Kwa hiyo sikutaka kumuhoji sana. Nikajua hii ni kazi tu inaingia. Nilipomuuliza namba amepata wapi, akanambia nisiwe na shaka, ila kwamba ana shida ya kuonana na mimi.
Ndio.
Umeona? Mimi kichwani haraka haraka nikasema nisiwe na shaka vipi alafu anataka kuonana na mimi. Nikimuuliza kwamba jambo gani anataka kuzungumza na mimi, anambie. Yeye anasema ana shida ya kuonana na mimi. Kwa hiyo mimi nilivyoona maongezi yanakuwa mengi, nikamwambia sawa, nitakwambia siku nikuwa free. Lakini nilikaa mwenyewe nikaa nafikiria huyu ni mtu wa namna gani. Umeona bwana eh? Basi nikakaa, lakini usiku tena akanipigia simu. Bwana unanikumbuka? Nikamwambia nakukumbuka, wewe si Jafari eh. Vipi unasemaje? Akamwambia sasa sikiliza nikwambie. Mtu fulani unamjua? Nikamwambia mimi huyu mtu simfahamu. Akanambia hapana, hii namba yako mimi nimeitoa kwenye simu yake. Umeona bwana? Kwa hiyo huyu mtu mimi ni mke wangu, alafu wewe unatembea na mke wangu. Mimi nikamwambia bro, umenikosea, mimi sitembei na mke wako. Alafu hii namba kama umeikuta humo labda ni yeye tu au kuna mtu alitumia kunipigia mimi, lakini sio huyo mke wako.
Ndio.
Kwa sababu nilikuwa najaribu kukwepa kwepa kidogo. Umeona? Akanambia basi sawa, weka tatu lakini kitakukuta kitu.
Sawa.
Basi aliishia kuongea akakata simu, na mimi alipokata simu nikakaa tunaendelea tu na nikaa namfikiria sana. Nikashindwa jinsi ya kupata jibu, maisha yakawa yanaendelea.
Ndio.
Lakini huku pia tukaa tunaendelea na ule msichana kuchat. Nikaa najifikiria nimwambie kama nimeongea na mumewe au itakuwaje. Na vile tu na mimi pia nilishaanza kumpenda yule msichana kwa sababu sio sila alikuwa ni mzuri. Nikaona nikisema nimwambie kwamba nimeongea na mumeo inaweza ikawa ndo chanzo cha mimi na yeye mahusiano yetu kufa. Unaona? Ila sasa nikawa najiuliza kwa nini hakunambia kwamba ana mume?
Ndio.
Angenambia ana mume ili na mimi nijue naishi naye vipi, lakini hakunambia kama ana mume. Ila basi tu nikapuuzia hiyo swala. Siku zikapita, siku hiyo nikampigia simu nikamwambia bwana, mimi nahitaji nikuone. Akanambia sawa, kama unahitaji kuniona lakini nipe siku mbili. Nikamwambia sawa, haina tatizo. Tukakaa siku hiyo akanipigia simu akanambia sikiliza, mimi niko Tabata, kama unaweza kuja Tabata njoo Tabata. Mimi nikaenda mpaka Tabata. Baada ya kufika alinicheki, nimefika. Ikabidi niende mpaka Tabata. Nilipofika Tabata nikakutana naye tukazungumza, kwa vile alifika kwa dada yake, mimi sikupenda kuzungumza pale kwa dada yake, nikamwambia tutoke twende tukatafute sehemu tukae.
Ndio.
Tukatafuta sehemu tukakaa, tulichukua loji. Kwa loji tukakaa, tumezungumza. Akanambia basi nisubiri hapa, mimi naenda kumwaga dada, nitaonana naye kesho. Akaenda kweli akamwaga dada yake, akarudi loji. Mimi bado nilikuwa niko loji nimekaa, tukapiga story, yakafanyika ambaye anafanyika wakikutana wapenzi. Umeona bwana? Pale tukagana. Asubuhi mimi nikampa mtonyo wake nini?
Hela nauli.
Yeah, akajikataa. Alipojikataa tukakaa kama siku ya pili. Ya tatu yule mwanaume akanipigia tena simu. Maulidi, mambo vipi? Nikamwambia poa. Akanambia wewe una kitu ambao unachokitafuta kutoka kwangu, kwa sababu nakwambia achana na huyo mwanamke usikie. Nikamwambia mimi siko na mwanamke wako. Kwa hiyo tukaanza kubishana pale nini na nini, akanambia sawa, kama uko na mwanamke wangu sawa, ila kitacho kukuta mimi tusilaumiane wala usije ukaniomba msamaha. Nikamwambia sawa, kwa sababu na mimi ikabidi tu nijibu ile kiuni ili mradi mambo yaende.
Mambo yaende.
Basi lakini nikikaa nafikiria sana, Ikabidi mimi siku tu nimpigie simu ule mwanamke. Nikamwambia bwana, mimi nahitaji kuonana na wewe. Akanambia sawa. Tutaonana wapi? Nikaona hii maeneo ya Mburahati, sijui maeneo ya wapi huku. Huenda huyu mtu mimi ninavyoonana naye kuna mtu amewatuma, kwa hiyo sasa bora nimhamishie makazi. Mimi nikamtoa huyu nikampeleka Kigamboni. Tukakutana Kigamboni, kuna bichi moja pale Mikadi ile. Tukakaa tumepiga piga story pale, mambo mambo nini na nini. Nikamuuliza unaenda nyumbani? Akanambia mimi siendi nyumbani, nitalala na wewe. Kabi kule kule mimi nikatafuta loji tukalala. Tulipolala usiku tumeongea mengi sana, na swala hili la mwanaume wake kunipigia simu nilimgusia. Akanambia achana naye. Umeona bwana eh? Akachana naye kwa sababu hata yeye angekuwa bora mimi nisingekufuata yeye. Kwa hiyo alikuwa ana maneno ya kijasiri ambaye alikuwa ananipa na mimi alikuwa yananitia ujasiri pia. Kwa hiyo ananiaminisha.
Anakuaminisha.
Kwa hiyo mimi sikuwa tena na tatizo na yeye.
Si unapendwa bwana?
Ya, umeona bwana, nishaambiwa kwamba mimi ni bora. Kwa hiyo niongee nini tena? Basi tukalala siku ile tukafanya kufanya tukaenjoy kama walivyokuwa wapenzi kawaida yao. Asubuhi yake namsindikiza. Umeona bwana? Namsindikiza asubuhi yake kwenye pantoni.
Ndio.
Kwenye pantoni kule napomsindikiza sasa, napokea simu. Ile simu inaita.
Hapo ushamsindikiza sasa.
Nishamsindikiza, nishamwacha, namwambia bwana wewe panda gari za Vijibweni hivyo hapo, tokea Kurasini nenda kwenu, kwa sababu yeye alikuwa anakaa Mbagala. Panda hapo Vijibweni huko, safari utatokea Kurasini kule, mwendo mpaka Mbagala. Mimi navuka niko kwenye pantoni ndo simu inaita. Napokea ndo Maulidi, mambo vipi? Safi safi. Ananiambia wewe usikii. Wewe bado uko na mke wangu. Kwa hiyo wewe usikii. Nikaanza kuhofia sasa, huyu jamaa ni mchawi.
Ama ni nini?
Kwa sababu kila nikikutana na huyu mwanamke lazima anipigie simu.
Lazima anipigie.
Huyu ni mchawi. Nikasema lakini nikafikiria, nikawaza pengine huyu jamaa atakuwa ametrack namba ya mkewe, lakini nikasema huyu pengine huyu mshamba tu huyu kutoka Ikwiriri huko atatrack kweli namba. Umeona bwana, kwa sababu mkewe kashanambia kwamba mtu wenyewe mshamba tu. Kwa hiyo na mimi nikamchukulia mshamba, ana hizo pigo za kutrack simu. Ila sasa nikaa ananiumiza kichwa. Huyu anajuaje kama mimi niko sehemu fulani na nimekutana na mkewe? Ikabidi kwenye pantoni sasa nianze kufanya uchunguzi. Nimepiga simu namba yake, alafu naangalia anaopokea ni nani. Huenda yuko mule mule kwenye pantoni ananiona. Ila najaribu matukio yote sipati jibu. Na yule jamaa baada ya kumaliza maongezi yake akupokea simu yangu tena. Basi tu neno la mwisho aliloongea kabla ukata simu aliniambia tu bwana, asiyefunzwa na mamae atafunzwa na ulimwengu. Na huu msemo sio wa kudharau, ni msemo ambao mimi umenitokea na nawasa sana watu wengine wajue kwamba lisemwalo lipo, basi kama alipo litakuja. Mimi nilidharau ule msemo wake, nikaondoka nikaendelea. Tukakaa wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu, mwezi. Yule msana akanipigia simu, mimi nimekuja Tanga, nipo Tanga huku, lakini nikitoka Tanga nitaenda Morogoro kwa dada yangu, nikitoka Morogoro nakuja Kibaha Mlandizi hapo kwa mama mkubwa. Kwa hiyo nikifika Mlandizi nitakuomba uje. Basi ilipofika siku naona simu, nimekaa tu na kwenye mambo yangu, simu inapigwa, ndo ule msichana ananipigia simu, bwana tukutane Mlandizi. Saa ngapi? Akanambia wewe njoo, mimi nishachukua loji hapa siku tatu nzima. Nikamwambia sawa. Mimi nikaenda nikakutana naye. Siku ya kwanza tumelala, siku ya pili, siku ya tatu tukaongozana wote kuja huku mjini sasa. Tumekuja mjini kufika Ubungo, akanambia mimi sifiki unakofika. Mimi napanda gari za Mbagala hapa. Kwa hiyo endelea na safari yako. Basi mimi nikamuuliza tu nauli unayo? Akanambia nauli ninayo. Basi mimi nikachukua gari yangu na mimi ndinga mpaka mtaani hapo njia panda. Njia panda. Maisha yanaendelea, bodaboda mpaka mtaani huko Mburahati. Tumekaa siku ya kwanza, siku ya pili, ya tatu, siku ya nne ule mwanamke akanipigia tena simu. Mimi niko Tabata kwa dada. Kwa hiyo nakuomba njoo. Kiukweli mimi nilimpenda ule msichana. Kwa hiyo alipokuwa anatekenya simu moja tu, mimi sikusita kufika. Nikaenda nikakutana na mtoto mzuri yule. Kapiga story kama kawaida, vitu kikutana ujue lazima tulale.
Dada yake alikuwa anafahamu kwamba mdogo wake anatoka na wewe, si ndio?
Dadake alikuwa anafahamu
Na anajua kabisa mdogo wake ameolewa.
na nafikiri alikuwa anajua. Lakini alikuwa anafahamu kwamba anatoka na mimi. Kwa sababu mara nyingi alikuwa anatumia simu ya dadake kunipigia. Umeona bwana? Na hata salamu zingine nyingi hizi kwamba anakuja Ijumaa lini, sio yeye alikuwa anaongea, ni dada yake alikuwa anapiga. Hapa mimi nimeweka tu story iende haraka. Ni dada yake alikuwa ananipigia, nina maagizo ya mdogo wangu anasema anakuja Ijumaa. Kwa hiyo dada yake alikuwa anafahamu mimi kama nilikuwa natoka naye. Kwa hiyo mimi nikaenda nikakutana naye kwa dada yake. Tumekutana tukalala, tukazungumza ya kuzungumza. Akanambia basi poa, mimi naenda kwa dada pale na zugazuga alafu nitarudi nyumbani kwangu, nilikumiss tu. Sawa, mimi nikaondoka na mimi. Naondoka nafika nyumbani, yule mwanaume wake ananipigia simu. Mambo vipi? Nikamwambia safi. Ila siku hiyo kidogo alinitibua kwa sababu nilikuwa sikutaka tena simu yake. Nikamwambia bwana, mimi sitaki wewe unipigie simu. Wewe kama unachotaka kufanya, fanya tu.
Kajitia undava.
Lakini usitaka kunipigia simu wala nini kwa sababu unanitia vitisho nini na nini. Wewe unachotaka kufanya fanya tu. Yule mwanaume akanambia, kwa hiyo umeniruhusu mimi nifanye cha kufanya? Nikamwambia fanya unachotaka kufanya. Mimi mwenyewe natokea kusini pia.
We.
Umeona bwana? Kwa hiyo ikaenda design ya namna hiyo. Yule mwanaume akakata ile simu tukaishia pale. Basi tukaendelea na maisha, ule msichana tunaendelea tunapiga naye story nini na nini huku na huku.
Maisha yanaendelea kawaida.
Maisha yanaendelea kawaida. Siku moja sasa mimi nipo kwenye mizunguko yangu, nimezunguka jioni nimerudi sasa, naingia magetoni. Nimefanya mambo yangu, namaliza, ikabidi nikamvutia uzi mwanangu. Bwana ingia kwanza, kuna kitu tuongee, tulikuwa na biashara zetu. Tukaongea mambo ya biashara. Alipofika pale, kwa sababu ni mwana ambaye nilikuwa naishi naye. Alipofika pale akaniambia tuforce bwana, tutoe kitu cha ugali ni nani, tukatoa hivyo yani ile maisha ya geto. Nikatoa kitu cha ugali tukala ni nani, tumemaliza kitu ilikuwa ngoma kama saa 2:30. Muda ule saa 2:30 mimi nikamwambia mimi natoka hapa, kuna biashara nilifanya napita hapo. Kwa hiyo naenda kuchukua mazingira yangu.
Mazingira.
Umeona bwana eh? Akanambia baridi basi, mimi niko magetoni kuna mufu naiangalia hapa. Basi tukatoka. Mimi nikatoka na yeye akabaki magetoni. Kwa hiyo nilipoenda, ina maana mimi sikuenda kwa ule demu. Mimi nilipotoka nimeenda kuchukua mazingira yangu nikarudi tena magetoni. Kurudi magetoni tumekaa kaa nini na nini, tumeangalia movie, uchovu huku na huku, usiku umeingia mimi nikalala. Lakini cha ajabu sasa kilichojili tena mimi sikujua.
Kwa nini ukufahamu?
Sikufahamu kwa sababu mimi baada ya kulala pale, mwisho wa siku nijikuta tu niko makaburini, alafu watu wengi wamejaa, umeona?
Wamekuzunguka kwa maana hiyo. Okay?
Watu wengi wamenizunguka, makelele nini na nini, huyu nani mwizi. Yaani kila mtu alikuwa anaongea swala lake.
Kwamba huyu mwizi imekuwaje, imekutwa.
Umeona bwana eh?
Ilikuwa mida ya saa ngapi kwa kumbukumbu zako?
Kumbukumbu yangu tukio lilinitokea, hilo tukio la makaburini lilikuwa ni alfajiri.
11, 12 hivi.
11, 12 ile watu wanapita wanaenda makazini eh. Yaani mimi mpaka natoka ile eneo la tukio ni saa 4 tena nimetoka uje kwa serikali ya mtaa.
We.
Ndo natoka pale. Umeona bwana? Kwa hiyo mimi sikuwa nafahamu. Sasa wakati wale wanajiuliza huyu ni nani, ni nani, ni nani? Na mimi nikawa najiuliza kichwani kwangu, hao wanazungumza nini?
Hao wanazungumza nini?
Alafu mimi hapa nimefikaje? Hicho ndo kitu ambacho nilichokuwa najiuliza. Niko na boxer, niko tumbo wazi. Na ile vazi ambalo ndo usiku mimi nilivyolala yani.
Ilikuwa imekuwaje sasa nimejikuta huko?
Kwa hiyo kabla ya kupata majibu kwanza ikabidi nikaanza kujisearch, nikajishika matakoni huko ngaja pengine labda nimefanya vibaya, umeona bwana, mambo ya mazingara mambo mabaya sana, umeona.
Vipi?
Nikajikuta niko fresh, nikasema sasa tatizo nini mimi kimenitokea kitu gani? Nikaona ngoja niangalie hao kwa sababu wale mambo kelele mwizi, kawia jamani mimi sio mwizi. Kabidi mimi niwaambie mimi naitwa mtu fulani fulani. Nakaa sehemu fulani, niko huku huku. Kwa hiyo mimi sijui kwanza hapa nimefikaje. Na wao wananiambia na sisi pia hatujui wewe hapa umefikaje. Si asubuhi kuna mtu ndo kapiga kelele kakukuta hapa umelala.
Na umelala kama uko kitandani.
Kwa hiyo mimi nikaa najifikiria mimi nimelala hapa, kanikuta mtu, nimefikaje fikaje?
Swala la serikali za mtaa ilikuwaje mpaka wakaingilia swala lako? Kulikuwa kuna ugumu wa watu kukuamini?
Ya ugumu ulikuwepo watu kuniamini. Kwa hiyo watu wengi walisema pengine ni mwizi tu, au wengine walisema huyu mteja tu, pengine kakimbizwa huko mwizi ndo kaja kujificha hapa kalala.
Umeona?
Mwingine mchawi,
Ehe, lakini wakati wote wanaongea maneno hayo, mimi nilikuwa nalia tu, naomba wanipe japo hata suruali nivae nijistiri.
jistiri,
Kwa sababu ilikuwa mpaka watoto wanakuja wananiangalia. Kwa hiyo sikufurahia kile kitu. Kwa hiyo ni hivyo tu. Basi mwisho wa siku nikapewa suruali na shati nikavaa, nikachukuliwa pale nikapelekwa serikali ya mtaa. Ndio nikaanza kuhojiwa vizuri, nikahojiwa, una kumbukumbu? Nikamwambia kumbukumbu ninazo, tupe nani unakumbuka namba yake ya simu? Nikawapa. Nani mwingine? Nikawapa nani? Wakawaelezea wale watu, wakawachukulia maelezo mpaka naona wavyojiridhisha na maelezo.
wakakuachia.
Ehe, ndio wakampa bana. Kwa hiyo baada ya kufikishwa nyumbani ndio yule jamaa alionileta akaanza kuwaelezea pale, basi ndugu na jamaa. Ile hali ikaja ikawa inaniumiza sana. Nikakaa kama siku mbili tatu hivi. Mzee ikabidi akanipa nauli, akanambia nenda Mtwara. Nikaenda Mtwara nikafanya mila na desturi kama unavyojua tena. Lakini ikaja kupatikana jibu ndo hilo kwamba yule jamaa mwenye mke wake alifanya la kufanya.
Alifanya la kufanya. Hii imekufundisha kitu gani wewe kwenye maisha yako na vijana ambao mara nyingi labda wanapenda labda kutoka na wake za watu na nini,
Hii kilichonifundisha kwamba ni kweli kuna wake za watu na waume za watu, lakini mapenzi ni mapenzi. Ehe, na ukiona mpaka mwanamke anatoka kwenye ndoa yake, kuna hulka na kuna sababu ya kutoka katika ndoa. Kwa hiyo mimi nilikuwa na wasihi vijana kwamba tuwe waangalifu na hawa wanawake za watu.
hata mabinti na waume za watu?
Hata mabinti tena haswa, au mabinti ndo kabisa, kwa sababu ujue mwanamke ana roho ya haraka sana kufanya jambo kuliko mwanaume.
Ndio kabisa. Mwanaume lazima afikirie.
Mimi siwezi kutoka hapa kwenda kumloga mwanaume mwenzangu. Yaani waga napuuza. Sijui huyu tu alinifanyia mimi kwa sababu gani.
Si ulikuwa mbishi, uelewi.
Labda nahisi ndo hicho kitu. Lakini swala la mapenzi bwana, alijalishi mke wa mtu wala mwanamke wa mtu. Moyo ukishatokea kufika tu kwa mtu unafika moja kwa moja. Lakini ndo kosa kubwa moyo kufika kwa mke wa mtu. Lakini ndo shida.
Shida.
Ila pia nao wanawake za watu basi waache kutamani wanaume wengine, kama wana wanaume zao warisike tu na wanaume zao, kwa sababu hii wanatusababishia matatizo.
Sasa nikurudishe nyuma kidogo, vipi kuhusiana na yule binti baada ya kujikuta wewe umelala makaburini? Ulimpa taarifa, na baada ya kumpa taarifa nini ambacho kiliendelea baina yenu? Mliendelea mahusiano ama nini, au mlisitisha mahusiano?
Yule binti kiukweli niongee nisiwe mwongo. Yule binti nilikaa kama mwezi mmoja sikumpa taarifa. Lakini nikaja nikampa taarifa. Nilipompa taarifa na yeye alishtuka kwa kweli, kwa sababu hakutarajia iko kitu. Alinipa pole tu akaniplease. Nakumbuka hiyo alinitumia kama 30,000, akanambia bwana pole, kunywa hata soda bwana nini nani, nikamwambia sawa. Umeona bwana? Lakini mimi sikukata mawasiliano naye kwa sababu sikuona sababu ya kukata mawasiliano naye. Kama sababu kumwepuka yeye, mimi nitatafuta namna ya kumwepuka. Ila kutokana tumeshakuwa tuna mazoea, siwezi kumkatili juu ya hilo la mazoea. Kwa sababu mimi nilichojua nimeua mahusiano, lakini mazoea ama urafiki ule wa kawaida upo tu mpaka kesho tunazungumza na sometimes tunaonana, ila ndo hiyo tumemaliza mahusiano, naye yuko na mwanaume wake huyo huyo.
Sawa, huyo mwanamke hakuwahi kukuelezea kuhusiana na kwamba huyo mwanaume labda anajihusisha na nguvu za kiza kwa namna moja ama nyingine baada ya kumpa hiyo taarifa?
Hakuwahi kunambia, lakini baada ya tukio alishaye kunambia kwamba familia ya ule mwanaume ndio familia ina mazingira yao ya kiuchawi uchawi. Kwa hiyo naona kabisa kama kufanywa huyo mwanaume alishtaki kwao na kwao akaniadhibu mimi. Kwa hiyo nafikiri bado yupo na yeye, kwa sababu kama familia iko katika mazingira ya kiuchawi na iko kwenye mkondo huo wa kiuchawi.
So wakati ushakutana hilo tukio, ushamwambia mwanamke, vipi sasa kuhusiana na mwanaume? Wakati unaongea na mke wako, mwanaume hakumuuliza chochote yule mke wake?
Sidhani kama alimuuliza. Na pengine yeye alitarajia majibu yatoke kwa mwanamke kwamba mimi nimedhalilika, nimelala makaburini, mwanamke wake ndo ampe majibu, lakini mimi hakumwambia chochote na mimi sikuruhusu iko kitu.
Kumwambia chochote? Kwa hiyo mlimaliza kiume.
Tulimaliza kiume tu na yeye hivyo tupo, mimi bado na mpaka sasa hivi tuna mawasiliano na mwanamke wake, lakini ya kawaida sana.
Mnaishi lakini ya kawaida. Okay. Ukiona mke wa mtu sasa hivi kakukubali, kakupenda, kitu gani kinakujia kwenye kichwa chako?
Aise, mke wa mtu sasa hivi kwa kweli mimi simuhitaji mke wa mtu.
Shughuli yake unaijua.
Ya madhara yake ni makubwa sana, na nilipoenda kufanyiwa mila huko nimesemwa sana.
Umeonywa.
Kwa hiyo mke wa mtu simuhitaji. Kama atahitaji mke wa mtu tuwe marafiki tu, basi tutakuwa marafiki tu, kwa sababu pengine kuna kitu alichokipenda kutoka kwangu.
Sawa.
Kwa hiyo siwezi, sio mahusiano ya kimapenzi, aisee, sio tena, sio kweli.
Lakini sio mahusiano ya kimapenzi. Kulala makaburini sio poa.
Sio kweli, sio kweli.
Unalala na wafu ujue.
Sio kweli. Yaani kwanza iko kitendo nisiamini kama mimi ndo nimelala makaburini.
Du. Na utandaimba wako wote.
Aisee, acha tu. Watu wanaweza, watu wanaweza.
Watu wanajua. Mji umefundwa huu.
Umeona yani, wewe ukijua huku watu wanajua huku.
Bwana pole sana mzee.
Asante sana yani.
Sasa ila umeshasahau sasa hivi ama ndio kitu ambacho kina roll kwenye kichwa chako mpaka sasa hivi?
Hapana, sasa hivi nimesahau, imebaki kuwa story tu hivi vitu. Watu wengi wanajaribu kuniulizia ulizia vizuri kutafuta undani, lakini nimeshasahau kwa kiasi fulani.
Na ndio mke wa mtu humtaki.
Na mke wa mtu tena simuhitaji, simuhitaji tena tena mke wa mtu.
Hutaki tena. Hivyo umekataa kwa herufi kubwa kabisa.
Sihitaji tena. Yaani sihitaji tena mke wa mtu. Aje mtu anambie nimbi bwana mimi niko single, hata akiwa mzee ana miaka 40, miaka 50, ni bora tu nikae na huyo mzee.
Lakini sio hawa mabinti mabinti.
Sio mabinti hawa binti wanatupiga piga hela tu huko anachukua huko anachukua, hawafai.
Sawa, vipi kuhusu na familia yako sasa hivi?
Familia yangu iko sawa. Iko sawa, lakini baada ya tukio hili familia yangu ilisheki kwa kiasi fulani. Kwa sababu ilisheki kwa mama watoto, ilipelekea mpaka mama watoto niliozaa naye ikapelekea tuliachana muda, lakini bado tuliachana huku tunahitajiana.
Kaachana.
Lakini baada ya tukio hili nafikiri ndio mambo yakawa yamezidi.
Vururu valala.
Ya nafikiri tumeanza kuongea hivi juzi juzi tu hapa. Isipokuwa namheshimu sana, nampenda sana. Na anisamehe tu kwa sababu nafikiri ni mapito tu haya tunapita pita.
Una muda gani toka tukio likutokea?
Ni muda sasa kama nafikiri kama mwaka na miezi yake.
Okay.
Sio la muda mrefu. Ni kama mwaka hivi au miaka miwili tuseme.
Sawa, mtazamaji wa Mbengo TV, huyu ni moja kati ya kijana ambaye kwanza umeipata historia ya kwao Mtwara Tandahimba, ambako tunajua anatokea msanii wa Bongo Flava nyota huyu Harmonize. Amezungumza matukio mbalimbali ambayo mara nyingi amekuwa yakitokea, mengine akiyashuhudia, lakini mengine akipewa story na watu ambao wapo katika maeneo ya kwao. Yeye ni mzaliwa wa Dar es Salaam, lakini miaka kadhaa nyuma kidogo aliweza kupata tukio la kujikuta amelala makaburini bila kujifahamu, lakini chanzo ni mke wa mtu. Bwana, hata wewe naamini lishia kukuta mambo mengi sana kuhusiana na haya mapenzi ambayo watu wapo nayo. So mtu ambaye unakuwa naye hakikisha upo naye kwenye umakini sana sana sana, lakini kabla hujaingia naye kuna mahusiano, muulize umeoa ama umeolewa, ili ujue una balance vipi hivyo vitu visije ukatokea kama vilivyotokea kwa kijana mwenzetu. Hii ni Mbengo TV, mimi jina langu ni Kai Mziwanda, Mziwa Wise, Mziwanda mwenye nyota, yule girl from Tanzania of course, siku hizi wananiita Mkemia Mkuu. Instagram page yangu natumia Kai Mziwanda. Wewe subscribe channel yetu, share, like na comment, then to follow Instagram ni Mbengo TV. Lakini kikubwa ni kwa sababu Mbengo TV we are the best. See you next time. Mimi na wewe tunakutana tena mida mida fulani hivi. Yeah.